Bado maisha ya kiserikali yaliendelea kubaki Dar es Salaam. Mzee akafanya kazi kwa miaka 24, nikichukua a round figure, akaenda. Akaja Mzee Mwinyi. Ziko baadhi ya shughuli za kiserikali zilihamia hapa na kazi ikaendelea. Vikao vya Chama cha Mapinduzi vilifanyika hapa na tukajenga ukumbi mkubwa sana wa Chimwaga ambao leo hii ni eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Pale maamuzi makubwa sana ya nchi hii yamefanyika. Wale mnasoma UDOM, you should be very proud. Pale kuna watu wakubwa wameshafukuzwa kazi. Siku nyingine tutazungumza kwenye darasa la itikadi. Ilikuwa chama kinapokutana pale kinafanya uamuzi, ni desturi yetu tunapokutana kama chama kufanya uamuzi, nchi yote ya Tanzania huwa inasubiri kauli ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa Chimwaga ilikuwepo Mwalimu, Mzee Mwinyi, lakini bado serikali iliendelea kubaki Dodoma, kubaki Dar es Salaam. Maisha akaendelea, akaenda Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa. Ziko shughuli zilifanyika hapa Dodoma za kiserikali, ikiwemo shughuli za kichama, lakini kiuhalisia maisha ya kiserikali yaliendelea kubaki Dar es Salaam. Mzee Mkapa akaenda, akaja Mzee Kikwete, tukafanya uwekezaji mkubwa hapa Dodoma, ikiwemo ujenzi wa chuo kikuu cha UDOM. Na napenda ifahamike, ule ukumbi tuliutoa bure ili pale pajengwe chuo kitakachowanufaisha watu wote, sio tu wana CCM. Imekuwa sehemu ya mchango wetu kwa nchi hii ya Tanzania. Wako watu hawafahamu, wanadhani kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa madarakani muda mrefu, ndio ukweli, na kitaendelea kuwa madarakani muda mrefu sana. Kwa kweli hata nashindwa kuelewa ni wakati gani, lakini tumeweka mchango mkubwa sana, ukiacha wa kimaendeleo unaotekelezwa na serikali za CCM. Hiyo Chimwaga tulitoa kwa serikali ili Watanzania wote wakanufaike pale. Chuo cha Hombolo kilikuwa chuo cha Chama cha Mapinduzi, ni vizuri watu wakafahamu hivyo, na chenyewe kwa mapenzi kabisa tukasema tuwape watu wa serikali bure. Chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, kile ndio kilikuwa chuo kikuu cha Chama cha Mapinduzi. Kutoka mwaka 59 tumeanza, 71 mafunzo yamechanganya mpaka mwaka 92. Tukasema serikali haina miundombinu ya kutosha, tuwape bure watu wa serikali, watoto na vijana wa Kitanzania wakasome kwenye chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Chama kikatoa zawadi kwa serikali. Viko vyuo vingi. Kule Lushoto kuna chuo cha mahakama, kile kilikuwa cha Chama cha Mapinduzi, tukasema na nyinyi chukueni, wasome wana CCM na wasio wana CCM. Wewe tunakuamini, kasimamie hilo. Lakini wakati tunamtuma tulijua kimya kimya, tulijiambia tunakutuma, lakini tunajua Mzee Nyerere alijaribu akashindwa, Mzee Mwinyi alijaribu akashindwa, Mzee Mkapa alijaribu akashindwa, Mzee Kikwete alijaribu akashindwa. Na wewe lichukue kama la njiani, ukiweza sawa, ukishindwa basi wataendelea wengine. Huyu jamaa ametufundisha kitu kikubwa sana. Alisema mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa mwanzo Kuhamisha serikali na kufanya hapa makao makuu kweli kweli, ni yeye peke yake ameweza, ukiwatoa wenzake wote wamemtangulia. Makofi mengi sana kwa Ndugu Magufuli. Lakini si tu tumehamia hapa, hapana, itabaki hivyo hivyo. Inakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa kabisa wa miundombinu, barabara zile kubwa na ndogo ndogo za kwenye mitaa. Mji huu umebadilika. Ukitaka kuona vizuri, kama unashuka na ndege ndio utagundua hadi bati za nyumba za Dodoma zina rangi kimaeneo, huku nyekundu, huku kijani, huku sijui orange, huku sijui wapi. Hayo mambo hata Arusha hakuna, mnayo hapa tu Dodoma, ambapo mnaweza kutambulisha hata nyumba kimaeneo. Lakini mnafahamu uwekezaji mkubwa wa fedha umewekwa hapa kwa ajili ya kujenga barabara kubwa kabisa za kuzunguka eneo lote la jiji la Dodoma. Na hapa niwapongeze sana serikali ya wilaya hapa mjini, ndugu mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wa halmashauri ya jiji kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kuendelea kulipanga jiji la Dodoma liendane na hadhi ambayo inalistahili. Duniani mji mkuu huwa ni mji wa kiserikali na huduma zote za kiserikali, lakini huwa kuna miji mingine mikubwa pia. Kwa hiyo kitu ambacho ndugu Magufuli ametusaidia ni kwamba hajaweka mayai yote kwenye kapu moja. Amekuwa mbunifu wa kuwezesha maeneo tofauti ya Tanzania kukua na kujenga ubobezi kwenye maeneo tofauti tofauti. Arusha utalii, Mwanza utalii, uvuvi, kilimo, madini. Mbeya utalii, madini, kilimo. Dar es Salaam utalii, biashara, bandari, chanzo cha reli. Dodoma utalii, mji mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, makao makuu ya nchi, lakini kitovu cha elimu ya juu, Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini hapa patakuwa pia senta ya kimataifa, kwa sababu unajengwa uwanja mkubwa wa ndege wa Msalato, ambako ndege zilizokuwa zinakwenda Dar es Salaam moja kwa moja kushusha watu, wengi ya watu wale Magufuli kawahamishia Dodoma. Kwa hiyo hatuhitaji mtu akitoka ng'ambo anakuja Dodoma aende Dar es Salaam. Hapa zitashuka ndege kutoka ng'ambo kwa sababu ya uwanja huo mkubwa unaojengwa hapa, uwekezaji wa mamia ya mamilioni. Hapa Dodoma patabadilika sana. Mpaka sasa hivi pameshabadilika sana sana kabisa. Unajua zamani ukija hapa Dodoma, sehemu ya kwenda nyinyi vijana ku hang out ilikuwa chako ni chako. Hivi nikiwaambia wanafunzi wa vyuo hapa kweli, sehemu ya ku hang out chako ni chako. Kuna machimbo siku hizi Dodoma. Ai, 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 ai. Hauwezi kuimiss Dar es Salaam. Mwanzoni kulikuwa hapa hakuna shopping mall kubwa. Leo kuna shopping mall za kishua, unafika pale watu wa kahawa wanapata kahawa, masupermarket makubwa kama yote. Kwa kidogo kidogo hapa panaendelea kubadilika kwa haraka sana. Hii barabara inatoka inaanza Bungeni inaondoka kwenda Morogoro mpaka baada ya Nane Nane. Haikuwa hivi mwanzoni. Hivi ni vitu vya chap chap ambavyo mtu unaweza kupima na kuona ya kwamba jiji